Bongo Show ya Advance TV na Mkane. Hiki ni kipindi ambacho kijawahi tokea Tanzania nzima hii, na hiki ni kipindi cha Bongo, na sisi tunaishi Bongo, na ndio maana tunaitwa Bongo. Bongo ni yetu, kwa hiyo show ni yetu, au sio? Yani mimi, wewe na yeye, mwambie na yule asikose sana kosaje. Kwa mfano wewe Bongo Show hewani Advance TV wewe.
Kama kawa kama dawa, nilivyosema hatusikii uvivu wala hatuchoki. This is how we do. Leo nina mwanangu sana kitambo sana anaitwa Ash Kanjama. Ni mwana ambaye alifanya vitu vingi sana game Bongo Flava. Alifanya poa, kuna muda akakamata kijiji, lakini baada hapo akapotea. Sasa mimi siwezi nikaongea sana. Ni aje mwanetu?
Kama kaa.
Mimi nakujua kwa jina la Ash Kanjama, maana watu wengi siku hizi wanakuwa wanabadilisha majina, bado ni hilo hilo au nani aje?
Lipo hiyo hiyo, lipo hiyo Ash Kanjama. Ila ambao sasa hivi kidogo natumia ndio hilo, wengine wananikatisha wanaita Kanjama, si unajua. Ila ni hiyo hiyo Instagram Ash Kanjama, TikTok Ash Kanjama, Facebook, yani YouTube huko. Imekaa hivyo yani Ash Kanjama.
Kuna kipindi ulikuwa unafanya game na ulishaanza kuota mabawa. Ulikuwa unafanya vitu ambavyo vinaeleweka na mtaa wakaanza ku appreciate, lakini baada pale ikawa kama mvua za masika ukazima. Tatizo lilikuwa nini hapo?
Ni yani kwenye usanii kuna vitu vingi sana. Ushaona kuona kupoteza manager, uongozi, si unajua. Kwa tulikaa kimya kwa muda mfupi kidogo kutokana na uongozi ulikuwa haupo uongozi. Kwa sasa hivi nini uongozi upo. Kwa kama hivyo unaona tumerudi kwenye game tena.
Na uongozi ambao unakusimamia kwa sasa hivi ni uongozi gani na meneja nani?
Uongozi ambao unasimamiwa sasa hivi ni Makodi Brand, manager ni Lunya Makodi, ya and so far hivyo. Soon tutaanza kuachia kazi.
Yeah, ulikaa muda mrefu katikati pale ukuachia kazi yote. Ujio wako kwa sasa hivi watu watarajie nini? Yani umoto wako wa sasa hivi?
Mwaka umeanza, mwaka mpya na mambo mapya au vipi bwana? Kwa hiyo tumejipanga, tumepika msosi mzuri, chakula ni kitamu. Kwa hiyo mafansi wangu na mashabiki zangu na Watanzania wajiandae kupokea mziki mzuri kutoka kwangu. Tunakuja na EP kama ngoma 5 sikosei.
Pia ngoma tano, okay, fine. Mziki ambao una trend sasa hivi ni ya sasa ni kompa na mapiano. Ushaona vizuri kwa mbali tunagusa kwa ni singeli. Wewe EP yako labda ujaribu kutudokeza kwamba bwana utakuwa umepika chakula gani huko ndani.
EP yangu mimi imeshiba sana, imeshiba sana na imekamilika, na tumejaribu kufanya kila aina ya mziki ambao sasa hits ambao uko juu, tukizungumzia hiyo kompa, tukizungumzia piano kidogo, singeli kidogo. Ya, kwa hiyo tumegusagusa engo zote hizo. Yeah.
Fine. Umemzungumzia Makodi, nilishapigana na story, mwana ni mtu ambaye anajitoa sana kuweza kusupport wasanii, lakini wasanii ndo waga wanamdisappoint kwa sababu wasanii mara nyingi huwaga kile ambacho anafanyiwa anahisi alideserve kukipata hicho kitu, hata even if kikiwa cha msaada. Vipi kwako wewe na Makodi imekaaje?
Kwangu mimi kila kitu kina muda wake. Ya, kwa hiyo nafikiri tu kwamba kazi, kufanya kazi, kubaliana kila kitu, si unajua kila kitu mambo yataenda fresh. Kwa hiyo muhimu kwamba peana muda vile vile, kuelewana na uongozi, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna watu mwanzoni walikuwa wanaanza vizuri sana ikiwa mtu bado hajakuwa mkubwa, lakini after kusogea kidogo unakutana anavimbia watu, anatukana watu, anawaongelea watu vibaya, mpaka inafika mtu anaweza akaamua, bwana wasanii wote ni mbwa tu. Ushasoma vizuri, kwa sababu wewe unaona wasanii wote ni mbwa tu, kwa sababu vitendo ambavyo wanavifanya haviendani na kile mtu ambacho amemfanyia. Ushaona? Sijui wewe hiyo kwako imekaaje?
Hiyo ni hulka tu ya mtu mwenyewe. Ushaona hulka mtu mwenyewe na mtu jinsi alivyoishi au anavyoishi yeye mwenyewe, ila kwa sisi yani sisi tuko kawaida sana, tumepoa, hatuna mambo mengi. Yeah.
Yeah, unaweza kutupigia ni fulani vile watu wajue, okay, ni Ash Kanjama, huyu ni Kanjama anatarajia kufanya EP. Hebu tupe ladha kidogo.
Hapo sasa kuna Bongo Flava, kuna pia nikupe ladha ipi?
Yaani wewe utaangalia better choice kwa hivi, hebu nipige hii hapa kwanza. Kwa inawezekana ikawa nyimbo iliyopita au ni nyimbo ambayo mpya ambayo unataka kuiachia ukadokeze.
Tapiga nyimbo ambayo inaitwa Mahaba ambayo nitaniachie soon, na kuna nyimbo ambayo tayari nishaachia video, ipo na mwanangu Nax, inaitwa Chafua, inafanya vizuri sana. Ipo YouTube pale, ukaandika Chafua Ash Kanjama featuring Nax inakuja. Yeah. Kwa hiyo utapiga hii Mahaba ambayo nataka niachie.
Mwana madiko diko Huku hali mbaya, pendo lipo kapuni, sina mshiko, umeyama kaya. Kama moyoni sipo, ungesema mwaya, kwako sina thamani, kiapo umesahau sawa. Meseji yako umeiona, maumivu umepona, niko salama, niko salama mwaya, moyo umekoma, kurudi kwako umekoma, izorawama, izorawama mwaya, ulivyofanya so sawa.
Ya hivyo ni kidogo.
Yeah. Kwa hiyo issue labda za show hivi na endorsement, hiyo issue wanakuwa wanasimamia management au wewe mwenyewe kwamba unaweza ukawapa watu namba zako ili wakakupigia, wewe mwanetu, wewe kuna issue fulani hivi, au inakuwa vipi?
Kwa sababu tupo kwenye uongozi, kwa kila kitu kinasimamia uongozi wenyewe. Kwa kuhusu show, kuhusu labda nyimbo, featuring hizi zote inasimamiwa na management. Namcheki manager nini, hata namba zangu pale kwenye Instagram yangu nimeweka za manager.
Okay. Really appreciate. Huyu ndo anaitwa Ash Kanjama, kwa sasa hivi anajulikana kama Kanjama. Ni msanii ambaye anafanya Bongo Flava, ni real Bongo Flava. Sina mengi ya zaidi, na see next time patapokuwa na kitu kingine ambacho atataka ku release track yake au EP yake, mimi I will be there pale for supporting. Hizo wanaitwa Bongo Show Advance TV. Hatuchoki wala hatusikii uvivu. Sisi ni wewe, sisi ni wewe.
Ni wewe.
Bongo Show ya Advance TV.